Mwezi ni wa 8 mwaka ni 2025. Karibu sana. Kama unataka kutuandikia maoni, basi nenda kwenye ukurasa wetu wa YouTube, andika maoni yako pale EastAfricaRadio, tutakuwa tukiyasoma vizuri, lakini pia tuandikie kupitia 0683 80 29 66, tutakuwa nikiona maoni yako hapa. Abel Kilumbu yupo kwa ajili ya Lenzi. Huyu hapa bana, ndugu yangu. Kwema eh?
Kwema, kumekucha.
Kumekucha vizuri sana.
Siku moja imesalia kabla ya kipenga rasmi cha kampeni.
Umeona ni siku 60 na ngapi kuelekea uchaguzi.
Ndio.
Ni siku moja kabla ya kampeni.
Siku moja kabla.
Kwa sisi wengine tunahesabu masaa tu.
Leo ndo uteuzi kwenye pale tume ndo wanafanya uteuzi.
Ndio utajua kesho tunakuwa na wagombea gani. Mgombea wako hata penya.
Mgombea amepenya, fanikiwa.
Mgombea kapenya au kaishia kusaka wadhamini afu arudi nyumbani.
Inauma hiyo.
Siasa hizi. Haya, karibu ndugu yangu kwenye Lenzi bana.
Bwana, wakati tukiendelea kuhesabu siku iliyosalia kabla ya kuelekea kampeni rasmi za uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka huu 2025, tumeona kuna haja ya kuimulika tena kwa kina ile dhana inayoaminika kuwa wanawake hawapendani kwenye siasa huko.
Ndio.
Na hii imechangia kwa asilimia kubwa wale wagombea wanawake wanapata nafasi za kupambania nafasi za ubunge, udiwani kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu kama hivi, kukutana na madhira mengi sana.
Kweli.
Mengi sana. Mengi. Na kitu ambacho kinasikitisha zaidi, wanaoongoza kuwafanyia hayo ni wanawake wenzao.
Wenyewe kwa wenyewe.
Kaka. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Demos ulionyesha kuwa mwaka 2016 zaidi ya asilimia 50 ya jumbe za kejeli zikihusisha jinsia, maungo ya mwili na nini zilitoka kwa wanawake kuelekezwa kwa wanawake waliokuwa wakigombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi. Hujambo lakini zaidi ya asilimia ngapi?
Jambo ndugu yangu. Wenyewe kwa wenyewe.
50.
50. Wenyewe kwa wenyewe.
Wow. Sisi tumo lakini kwa tunafuata. Yaani umejiarrange umetangulia pale. Wenyewe kwa wenyewe.
Kana utaona kabisa mbona jamani, mbona wanawake wenyewe sasa akiibuka mwanamke sasa kugombea hata ubunge utasikia. Yeye mwenyewe anadharau mwanamke, anasema mwanamke jamani wewe. Hatusisitizi kwamba tuungane mkono kwenye mambo ya siasa kwa sababu tu ya jinsia. Hapana.
Haitakiwi.
Haitakiwi, lakini tunazungumzia tu hiyo dhana.
Dhana kwamba bwana, kwa sababu pia hatupaswi kuungana kwa sababu ya jinsia, lakini pia hatupaswi kutofautiana kwa sababu ya jinsia.
Kwamba ilionekana kwamba inabidi tofautiana kwa sababu ya jinsia.
Mambo ni sera bwana. Weka maneno hadharani, tukupime, tukushindanishe na ushinde. Sasa hili sio geni. Kama unakumbuka vizuri katika historia ya Rais Dr. Samia, rais wetu wa kwanza mwanamke nchini. Yeye wakati akigombea ubunge katika jimbo la Makunduchi pale visiwani Zanzibar mwaka 2010 wakati ule. 2010 alikuwa mbunge pale mpaka 2015. Kabla hapo alikuwa mbunge wa viti maalum. Lakini sasa jimbo sasa ile kwenye jimbo, tuendeni kwenye jimbo Makunduchi pale sasa. Naye ni mwanga. Alikutana nayo ile. Na aliwahi kukiri kwamba ni kati ya vipindi ambavyo vilimuongezea ukomavu wa kisiasa wakati akipita. Umeona katika safari yake, na hatimaye leo ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kweli.
Tujikumbushe kidogo.
Unakwenda kwenye jimbo kike na kiume, mwanamke peke yangu. Jina la kwanza walonipa wanaume Kigego. Huyu mwanamke Kigego, ye kaona wapi jimbo hilo wakaja wanawake? Nikasema twendeni hivyo hivyo, nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo. Basi jua watoto wa mjini wako kuwa mjini huko tofauti na wale wa vijijini. Ndio pale nikasema mila na desturi za eneo linalokuzunguka. Nimekwenda kufanya ushungi hivi nilivyofanya sijui. Ushungi wangu uko begani, naeka tu hapo. Kichwa manywele huko haya haya. Nimefika akasema ili zungu ili kwanza hatulipi, kujitanda ajitande. He! Ngasema haya. Nikanongonezwa, bibi we jitande.
Jitande, acha kuvaa na masuruali huko unakokwenda. Nikasema vyema, nikaanza tupa, unadondoka na ukotewa, napewa, nafunikwa hivyo hivyo. Nikasema utakaa iko siku. Nikapambana, nikaiweza mila na desturi ile, kwa nikawa naelekea sasa na wanawake, lakini niliweza kuwatumia wanawake waliokuwepo kwenye jimbo, kuwaweka pamoja, kuwaelimisha na kuwaambia umuhimu wa kuwa na kiongozi mwanamke kwa ajili yao. Kwa hiyo tumekwenda haya haya, matusi ya wanaume, kashfa nini, hayo yapo. Basi unanyamaza tu. Nimesema neno gani? Kujiheshimu. Na moja katika jambo la kujiheshimu, unapotukanwa usirudishe. Nyamaza. Nyamaza, wewe kuwa positive. Fanya yale mazuri yanayotakiwa kufanywa. Mwisho watajikuta wanajitukana wenyewe, wanayemtukana hana habari. Tukaenda, kaja uchaguzi, haya, nikawa wa kwanza.
Maeneo mengi watu yanawakuta kama hayo.
Hiyo ni kwa wanawake wengi ambao unakutana na wanasiasa wanawake.
Wanachomoza kwenye siasa. Hususani wakichomoka kwenye eneo ambalo kuna wanaume pia ambao wanapambana nao. Hii ndio iliibua mpaka dhana ya viti maalum. Unajua ilianzia huko kwenye kuona sawa kama kuna namna kama wanakandamizwa wakijichomoza kwenye haya maeneo.
Ilianzia huko. Tupate walau uwiano wa 50 kwa 50. Sasa ukandamizaji huu ndio tatizo lilipo, sababu ukandamizaji huu unaangukia pia kwa wapiga kura ambao kama walivyosema awali kwamba kuna ambao pia wanafikiria wakati mwingine kuchagua kiongozi kwa sababu tu ya jinsia yake. Amesema hapa me na ke, yeye mimi huyu bwana.
Hajasikiza sera za mwingine.
Sikilizi.
Anaamua tu kutafuta jinsia.
Utaniambia nini? Kwa hiyo pia hiyo inakuta pia kwa namna moja ama nyingine wanaume. So wakionekana huyu mwizi tu huyu. Mwanamke huyu nini tu huyu. Unajua zile?
Ndio.
Sasa hii ni tatizo. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kuna haja ya kuendelea kukumbushana zaidi na wenzetu hapa, msikilizaji wetu anayesikiliza hivi sasa kwenye Lens leo tukimulika hii kwa kina. Sasa mwaka 2020 ukifuatilia matokeo ya uchaguzi kwenye ile ya majimbo, uchaguzi wa wabunge kwenye majimbo, ni wanawake 26 pekee ndio waliofanikiwa kushinda viti katika majimbo mbalimbali kati ya viti 264 bungeni.
Ndio.
Umeelewa? Yaani majukwani kule kurudi jimboni, waliofanikiwa kushinda walikuwa ni 26 pekee, sawa na asilimia 9.8 ya wabunge wote. Yaani wakaingia kinyang'anyiro, wakashindana, wakashinda. Sasa kuna dhana zimejengeka kwamba bwana wanawake wapendani, hawachaguani au wafanyaje, ambazo ni potofu kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia sio tu dhana hiyo ambayo inaaminika, pia ni dhana yenyewe pia ni potofu. Lakini kuna ile hiyo kuamini kwamba hawa bwana wanastahili kuwa wengi au kuwa sawa. Wakati huo huo kwenye uteuzi, kwenye nini kupenya mpaka kufikia kwenye, yani kwa mfano wanawake wanaenda kuwakilisha majimboni, uwiano kati ya wanawake na wanaume ambao wanapata nafasi kwenye vyama vyao. Pitia kwenye majina yaliyopenya kwenye CCM, kwenye Chauma, kwenye vyama vingine ambavyo tayari wameshatangaza orodha yao wagombea kuelekea uchaguzi huu, utakuta uwiano ni mdogo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tunategemea pia wanaoshinda pia watakuwa wachache kuliko wale ambao wako wengi kwa namba yao. Kwa tatizo linaanzia pia huku chini kwenye msingi mkuu wa vyama vyao kupata nafasi. Na hiyo sio kwa sababu ya jinsia, pengine pia kwa sababu ya vigezo na uwezo ambao unaangaliwa kwenye kuwania hizo nafasi. Leo tunachokizungumza hapa ni kile ambacho tunakiona kama ni upotoshaji wa kufikiri namna ya kuchagua mtu kuendana na jinsia yake. Yaani kwa maana huyu ni mwanamke basi tumchague au nisimchague kwa sababu ni mwanamke, na huyu ni mwanamke basi cha kwanza tumshambulie.
Ndio nimchague au ndio nisimchague?
Umeelewa hiyo?
Kwa uwanamke wake.
Kwa wanamke wake.
Tunaacha kushambulia hoja zake, tunashambulia uwanamke wake.
Huyu bwana hapana, huyu nini? Sasa hii inaanza kuanza kesho, kampeni zikifunguliwa tu pale pa utakutana nazo watakaotumia mitandao ya kijamii Kuna watakaotumia majukwaa, kuna watakaoongea kwa namna moja ama nyingine, sauti zao zikawafikia wengi ambazo hazikupaswa kutoka kwenye vinywa vyao. Iwe mpiga kura, iwe mshindani wake kisiasa, iwe yeyote yule, jambo lolote ambalo litahusisha jinsia basi itaonekana kama ni kushindwa. Na kabla hatujashindwa basi tuseme ile ambao walikuwa wanafikiria ama walikuwa wanafikiri kama mbinu yao, mbinu mojawapo katika kuhakikisha wanapata matokeo ya ushindi, wasiitumie kabisa. So ni kinyume pia na sheria hata taratibu za uchaguzi kwa mujibu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa nikapita mtaani bwana kuwauliza, bwana, huku wanawake na nyinyi wanaume, mbona unaonekana kama vile bado wanawake wanabaki nyuma? Mambo yalikuwa mazito.
Majibu yao haya.
Wanawake wenyewe kwanza wagomvi. Yaani wanawake wenyewe kwanza wagomvi. Yaani mwanamke mmoja unamkuta kashagombana na wanawake karibia 10 mtaani. Na wanaofanya kampeni na kufanya siasa mitaani hao hao wanawake. Kwa hiyo wanawake wana roho mbaya. Ukitaka kujua vizuri ndugu mtangazaji, pita kwenye magenge huko. Genge ya kai mwanamke auze na genge ya kai mwanamume auze. Wanawake wengi wanaja kwa mwanamume. Yule mwanamke mwenzangu, ai mwenzangu anajishaua kweli yule. Mimi hata siendi pale. Yaani wenyewe kwanza wana roho mbaya binafsi. Wanawake wenyewe wanakia na usuda. Kwamba mimi nikienda pale mwenzangu atalipa vikoba vizuri. Mimi hata siendi pale, nenda kwa besibata maji. Kwa hiyo changamoto wenyewe wanajigaia, lakini sisi hatuwachagui wala hatuwabagui kusema hawa wanawake wako hivi, hawa wanawake wako hivi. Wao wenyewe wanawake wanaishi katika mazingira ya roho mbaya. Wanachukia na wenyewe kwa wenyewe.
Sio kweli, wanawake tunapendana. Na labda kama hiyo ilikuwa zamani, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi tumeshapata mwamko, tunajielewa na tunajiamini. Kwa hiyo tunaweza tukaingia popote na tukafanya kitu chochote, si wanawake. Hayo yalikuwa zamani, labda tulikuwa hatuna mwamko, au pengine mwingine unaolewa na mume anakuwa hataki kukuruhusu kufanya kitu fulani. Kwa hiyo pia unaogopa, huwezi kujitoa kwa wenzio kutokana na nini, baba ndani hataki. Lakini sasa hivi hata kina baba pia wanaelewa kwa kina mama wanaweza na wanatakiwa wafanye hicho kitu. Wapo mwingine unamwambia bwana tuna kikao, twende, anakwambia mimi naogopa mzee wangu atarudi, unajua yeye yuko hii huku na mimi tena hivi, hata hivyo kadi yangu nafanyaje? Naificha. Lakini sio sana, sio wengi sana. Tunawaelimisha, na kama mjumbe pia unatakiwa uongee na yule baba pia umuelimishe kwa mama anataka awe huru, achague kile anachokitaka. Na ndio maana tunakwambia akitawala mwanamke, wanaume ndio wanatambia mwanamke na nini, hata vitabu vya dini havikubali mwanamke kutawala, kututawala, haiwezekani, ndio hao kina baba. Lakini hiyo sio kweli. Hamna elimu ya mwanamke wala hamna elimu ya mwanamke katika siasa wala maisha.
Wanawake sisi inatufanya uoga kidogo, tunaogopa. Hata mimi nilipoingia nilikuwa naogopa, lakini baada ya kuingia niliweza kuongoza awamu zote nne, hii ya nne. Na kina baba wanachama karibu 800. Lakini wote wanaume wanawake tuligombea nao, na mimi bado naongoza miaka yote hiyo. Kwa hivyo wanawake kwanza tuliambiwa tukiwezeshwa tunaweza. Lakini sasa hivi tunasema tunasubutu na tunaweza. Tunasubutu na tunaweza. Na mpaka sasa hivi kwenye mtaa wangu huu, mtaa wetu wa Mwanamtoti, yuko mama. Na huyo mama vile vile anaweza. Kwanza nikimwangalia tu anaweza. Sasa hao kina baba wanaosema kina mama wapitie sijui kwenye siasa, sijui wapitie wapi, sio kweli, bali tulikuwa waoga. Lakini sasa tumeshauondoa woga na tunasubutu na tunaweza. Mama ndio kiongozi wa familia. Hakuna kama mama. Anapoongoza mwanamke mambo yote yanakwenda sawa sawa.
Mimi kama mama hapa nasema wanawake tunathubutu na tumethubutu. Hakuna linaloshindikana. Mimi mwenyewe hapa ni mjumbe wa shina, nina miaka karibia 25 na ninaweza. Wanawake wote tunaweza. Ndani ya Mwanamtoti hii hapa unavyoona kuna akina mama karibia wote ni wajumbe wa mashina na tunaongoza hao akina baba. Tunaweza. Na kesi zao ndani ya nyumba tunasuluhisha sisi akina mama. Kwa maana hiyo tunaweza sana na tumethubutu. Na hata sasa hivi tukipewa uongozi tunaweza na wala hatuogopi chochote. Na ndio maana safari hii mama na mama atapita kwa nguvu zote. Na hii sisi wenyewe ndo tunashirikisha huyo mama. Tunasemaje jamani akina mama wenzangu, msiogope. Ujumbe wa shina hapa nilipo hapa ndani ya Mwanamtoti, ukiuliza mama hewa, mjumbe namba 1 ndani ya Mwanamtoti. Simuogopi mwanamume kumsuluhisha kesi wala simuogopi mwanamke.
Unajua wamama unapokuwa umewapa nafasi, halafu nafasi hiyo hiyo ukampa mbaba, Ukiangalia performance zao kwenye zile nafasi, namna wanavyotumia nafasi, mara nyingi wamama wakubali wakatae huwa wanatuangusha, hasa katika miiko ya uongozi. Nachokizungumzia kwenye miiko ya uongozi, ujue uongozi una siri. Unanielewa vizuri? Hawa wamama mara nyingi hawana vifua. Kuna vitu vingi sana wanatoa nje. Umenielewa vizuri? Sasa unavyokuwa umempa ile nafasi, kuna wanawake ambao hawajui kuitumia ile nafasi, wengi hawajui, ila wachache ndo wanafaulu. Kwa hiyo huku mtaani tunakuwa hatuwaamini.
Kimchagua tu kwa nini nini? Usikia vigezo watu wanavyovitaja huko. Ukiwa watu bwana. Takiwa tuanze siri.
Tayari.
Bwana, sasa haya yanaenda kutokea pia.
Ndio.
Sio jambo ambalo unasema unatabiri. Kuna mtu mmoja siku moja alimpa mfano hapa. Ukija ukiwa unatembea zako hapa, ukipishana na gari ikakupita vyum, akasema kwa mwendo huu huyu jamaa huko anakwenda atoboi. Alafu ukienda pale hatua mbili tatu ukimkuta amepata ajali kweli. Pale hujatabiri. Pale hujatabiri. Ule hauitwi utabiri ule.
Huyo anaitwa?
Yule inaonekana ni matokeo ya kile alichokifanya.
Kile kiko wazi.
Kama matokeo yake kwa hii speed ulionipita hapa, huyu speed ya ngiri, utaboy, utakuta hapo umekumbatia mti.
Lazima tukukute mbele hapo.
Kwa hiyo huwa haitwi utabiri. Kwa hiyo hata hiki ambacho kinatokea kwa kutumia uzoefu ambao tayari wachaguzi kadhaa zilizopita hususan 2020 na hata 2019 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, 2015 uchaguzi mkuu uliopita pia tulishuhudia haya. Na kitu ambacho kimepungua basi wasema ni utekelezaji wa sheria zile ambazo zimewekwa, hususan sheria zile za ile maudhui mtandaoni, ukitukana ukifanyaje, cyber nini inaitwaje ile? Kwa tena nimepoteza hapa. Kwa naitafuta ile sheria ambazo zinapaswa kutekelezwa kwa vitendo sasa kwa wale ambao wanavunja sheria mbalimbali za nchi, hususan kwenye kutumia lugha za kejeli na matusi kuendana na watu kwa jinsi zao. Sasa kuna jinsi, kuna wale ambao wanashambulia pia wale wenye ulemavu wa aina mbalimbali, yani maungo ya mwili na sehemu vitu mbalimbali, ni kampeni zinaenda kufanyika. Kwa hiyo kwa sisi wajibu wetu namba moja ni huu tunaofanya leo kwa kuzungumza nawe Mtanzania kuelekea uchaguzi mkuu ambao kampeni rasmi tarehe 28 kesho zinaanza rasmi.
Sawa sawa. Kesho tutasikia mengi.
Hata yasikia